Akizungumza mara baada ya kugawa TV katika maskani mbalimbali zilizopo katika jimbo la Mpendae, diwani wa wadi ya Mpendae Sharifa Mohamed Kioko amesema zoezi hilo ni moja ya ahadi walizotoa. Pia wana mikakati mbalimbali katika kuhakikisha wanawanyanyua vijana na kuleta maendeleo ndani ya jimbo hilo. Aidha, diwani huyo amevitaka vikundi vya vijana na akina mama wa jimbo hilo kubuni miradi ya kimaendeleo na kupeleka barua kwa viongozi wao ili kuwezeshwa zaidi.
Tutaanzisha mambo ya sungusungu. Tumeshaagiza vifaa kwa hifadhi pamoja na vifaa kwa sungusungu. Vile vile tunataraji kuajiri kama vijana 60, maana atatoka wadi ya Migombani vijana 30 na wadi ya Mpendae vijana 30, vijana 60 watakuwa askari, watajisahihisha na yote hiyo watakuwa wanapokea mshahara na jamii kuchangia. Alafu vile vile hao vijana wana fursa, tunataka kuanzisha mambo ya taka, maana mji wetu mchafu kweli. Tunakiri tuna kampuni, lakini kampuni inafanya barabarani kwenye madampo, lakini mitaani na ndani ya majumbani kwetu bado.
Nao baadhi ya vijana wa maskani waliopatiwa TV na viongozi wa jimbo hilo wamesema watajitahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi wao ili kuona wanatatua changamoto zilizomo ndani ya jimbo hilo.
Tumepokea kwa furaha kutokana na yani ni jumla ya ahadi walizotuahidi, na nashukuru kwa kutimiza hizi ahadi zao, na sisi naahidi kuendeleza na kuidumisha chama chetu, kuwapa ushirikiano viongozi wetu, maana sisi ndo wananchi na si macho yetu, kero zetu zote tunaangalia wao kutokana na viongozi wetu.
Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nimegusa vipengele mbalimbali, kuna swala la elimu, kuna swala la michezo, afya na vinginevyo. Lakini matumaini yetu kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, amekuja na mfumo wa kutaka maendeleo yafike chini kwa wananchi. Kwa hiyo sasa hivi tuna matumaini makubwa. Ukiangalia katika maskani hii, mimi nilikuwa ni katibu wa umoja wa vijana jimbo zima, lakini ukiangalia tumeahidiwa matofali. Nimemaliza tangu niko katibu wa umoja wa vijana mpaka nimemaliza katibu wa umoja wa vijana, sijaona chochote. Lakini sasa uongozi uliokuja ukawa unaonekana una kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ndani ya siku 100 walizokaa madarakani wameweza kufanya mambo mengi. Lengo na madhumuni kuhakikisha wanawaweka vijana karibu, waendeleza Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kwa ujumla.
TV zilizotolewa katika maskani mbalimbali ni kufuatiwa na ahadi walizoziahidi katika kipindi cha kampeni zao.